Familia moja katika eneo la Kaisagat katika kaunti ya Trans Nzoia inalilia haki baada ya mwanao mwenye umri wa miaka 24 kudaiwa kuuawa na anayeshukiwa kuwa baba wa mpenziwe, huku akidai kuwa waliotekeleza unyama huo bado wako huru. Familia hiyo haijamzika mpendwa wao kwa wiki mbili sasa baada ya kifo hicho cha kutatanisha. Collins Shitiabayi anaarifu zaidi.
Katika kijiji cha Kaisagat, eneo bunge la Kwanza, familia ya mzee Charles Atina inaendelea kuomboleza kifo cha mwanaye Ezra Nalondo, mwanafunzi wa chuo cha ufundi cha Cheptiret aliyefariki tarehe 15 Disemba mwaka uliopita kwa njia ya kutatanisha, kilomita 7 kutoka kwao alipokuwa amemtembelea mpenziwe.
Akanielezea hivyo, nikaenda mpaka hospitali, nikagundua kweli ni yeye, na nikaona lebo ya hospitali ni kwamba mwili uliletwa na police station ya Endebess.
Familia hiyo inadai kuwa wanawajua waliotekeleza mauaji ya mwanao ambaye mwili wake ulipatikana siku 2 baada ya kifo chake, huku familia hiyo ikihofia aliuawa katika boma la mpenziwe. Uchunguzi wa maiti uliofanywa katika hospitali kuu ya Kitale inaonyesha kuwa mwili wake ulikuwa na majeraha ya kupigwa kwa silaha butu kichwani.
Chasaidiwa na mwenye alihusika anajulikana, pahali kitendo kilifanyika kinajulikana, ambayo ilikuwa nyumba ya mtu, na hawa wenye nyumba mpaka saa hii wako free.
Familia hiyo sasa imesitisha mazishi ya mpendwa wao kwa madai kuwa hawajatendewa haki, kwani hadi kufikia sasa hakuna mshukiwa yeyote aliyetiwa mbaroni, na sasa wanahofia huenda kuna njama ya kuvuruga uchunguzi wa mauaji hayo.
But let me assure you that by the end of this whole thing, we will get justice.
OCPD wa eneo la Kwanza Shadrack Ruto amethibitisha tukio hilo akisema kuwa polisi wanafanya uchunguzi wa kina kabla ya kuwanasa washukiwa ambao watafunguliwa mashtaka ya mauaji.
Kufikia sasa hatujapata washukiwa, lakini tunatarajia kwa muda mfupi tutakuwa tumepata washukiwa.
Mkuu huyo wa polisi anasema tayari watu 11 wameandikisha taarifa katika idara ya DCI. Japo familia inaamini kwamba ni swala la mapenzi kwenda mafyongo, wanaitaka serikali na idara ya polisi kuhakikisha kwamba inachunguza swala hili na kuwaleta kwa mkono wa sheria waliotekeleza mauaji haya. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Trans Nzoia.